Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wewe pia uliomba shamba lililoko kule Mafinga ambalo linazalisha mitamba lakini uzalishaji wake bado ni wa kusuasua. Umeona ni vyema shamba lile uliombe ili lifanyiwe kazi. Leo furaha ulio nayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anayeshughulikia hayo yote yuko begani hapa. Anayeshughulikia shamba hilo na ardhi hiyo yuko begani kwako hapo. Umemuona? Unamjua? Majibu yote anayo yeye. Mheshimiwa Lukuvi yuko hapo, yeye ndo anayefuta futa mashamba. Una shida gani? Yote uliyozungumza hapa mema, uliosema haya ameshayachukua Mheshimiwa Lukuvi, atashughulikia. Na kwa kuwa liko kwenye mkoa wake, mimi najua ataliharakisha kweli kweli kwa tabia yake. Kwa hiyo mimi sina mashaka na hilo. Kwa hiyo endelea na yeye. Ndugu wananchi, niamini kwamba ujumbe huu ambao pia utasambazwa na mabalozi wetu utaendelea kusambaa nchi nzima, lakini kila mmoja aendelee kuwa balozi hapo ulipo na pa jirani yako kule nyumbani unakotoka. Tuwahamasisha Tanzania kunywa maziwa, watoto wetu wapate nafasi ya kunywa maziwa kama ambavyo Mai anavyokunywa maziwa mtoto Mai. Tena amesema maziwa yenyewe yawe ya Asas. Huyu Mai huyu naona amekuwa kwenye kampeni.